Karibu mtazamaji, hii ni elimu ya afya kwa umma na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unapata uelewa wa masuala mbalimbali yanayohusiana na afya. Na tuko katika mwezi Oktoba. Mwezi Oktoba ni mwezi mahususi kabisa kwa ajili ya utoaji wa elimu kwa jamii kuhusiana na namna ambavyo inaweza ikajikinga na kulielewa swala zima la saratani ya matiti. Takwimu sio rafiki sana kwa sababu saratani ya matiti unatajwa moja kati ya magonjwa ya saratani ambayo yanaua idadi kubwa sana ya wanawake hapa nchini. Lakini pia inatajwa kwamba katika kila kundi la wanaume 100, mwanaume mmoja anakuwa yupo katika hatari ya kuwa na saratani ya matiti. Mwezi Oktoba upo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uelewa unakuwa mkubwa na jamii inaelewa sababu za ugonjwa huo na jinsi ya kuweza kujilinda na ugonjwa huo ili kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa uko salama. Na mwezi huu pia unafahamika kama Pink October kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ya saratani ya matiti. Na siku ya leo elimu ya afya kwa umma TV inafanya mahojiano na Dr. Safina Yuma. Huyu ni mratibu wa saratani ya via vya uzazi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ataelezea kwa kina athari za ugonjwa huu, jinsi ambavyo mtu anaweza akaupata, lakini pia jinsi ambavyo mtu anaweza akajilinda ili asiweze kupata ugonjwa huu hapa. Karibu, lakini nakukumbusha uweze kusubscribe channel yetu, uweze kulike, kushare na kucomment. Lakini pia maswali yako unaweza kupiga kupitia namba 199. Facebook, Instagram na Twitter pia tunapatikana kwa jina la Elimu ya Afya TV. Mimi naitwa Penford Joel, niko na Kelvin Kimonga akiwa ni cameraman wangu. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Dr. Safina Yuma kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha Afya Mama na Mtoto, na ratibu programu ya saratani ya via vya uzazi. Saratani hii ya via vya uzazi ina saratani ya aina tatu. Kuna saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti. Kwa hiyo kwa mwezi huu leo tunaongelea hususani saratani ya matiti kwa sababu Oktoba ni mwezi hususani kwa ajili ya kuhamasisha saratani ya matiti. Kwa nini mwezi Oktoba? Nchi nyingi zimekuwa zinahamasisha mwezi Oktoba kwa sababu ya uelewa, bado hakuna ufahamu wa kutosha juu ya saratani ya matiti. Hivyo basi mwezi Oktoba ni mwezi maalum wa kuendelea kuhamasisha jamii ili kuweza kuelewa kuhusu saratani ya matiti. Na saratani hii huwa inakingika ikiwahi mapema. Kwa hiyo mtu atajuaje kwamba ana saratani ya matiti? Saratani ya matiti inaweza ukaona mabadiliko katika ngozi ya chuchu lako, au ukaona mabadiliko ya ukubwa wa ziwa, kwa sababu maziwa kila mtu ana size yake ya maziwa, lakini utaona kuwa kuna ukubwa tofauti wa maziwa na ngozi ya kwenye ziwa lako inakuwa unabadilika, inakuwa kama ni ganda la chungwa, lina matone tone kama ganda la chungwa. Hizo ni mojawapo ya dalili ya saratani ya matiti. Vile vile pia kunaweza kuwa na uvimbe mwekundu au mweusi katika titi, kuwa na chuchu inayowasha na kuna inaingia ndani, maumivu wote kwenye chuchu au chuchu kutoa maji kwenye titi ambayo yanaweza kuwa na rangi kama usaha au rangi ya damu. Kwa hiyo unapoona hizi dalili si dalili za kawaida, ni dalili ambazo zinaashiria hatari au saratani katika titi. Nini visababishi vinaweza kusababisha saratani? Kama saratani huwa ni mabadiliko ya chembe chembe hai ya sehemu husika. Kwa mfano ukiwa saratani ya titi, ni chembe chembe hai ambazo zinazunguka sehemu ya titi zinabadilika bila mpangilio. Kwa hiyo hii inaweza ikasababisha, kwa mfano saratani ya titi inaweza kusababishwa kwa njia tatu. Inaweza kuwa kwa hormonal changes, ambazo hizi hormonal changes inaweza ikabadilika, labda hizi hormone tukizitumia psychologically au kama tiba, inaweza ikasababisha zile homoni katika titi zikabadilika na kupelekea kuwa saratani. Au kuna tunasema ile maumbile, genetic factor. Pia lifestyle, mwelekeo wa maisha, mabadiliko ya maisha katika jamii. Kuwa na lifestyle ya maisha ambayo inaweza kusababishia ukawa na mabadiliko ya hizi vichocheo. Lakini kuna visababisho ambavyo havizuiliki. Kwa mfano umri. Watu ambao wana umri mkubwa wanaweza wakapata saratani ya matiti Kwa kuwa yale mabadiliko ya vichocheo mwilini, hormones zimebadilika, wanaweza kupata umri mkubwa kuanzia miaka 45 kwa wanawake. Lakini saratani ya matiti anaweza kupata pia mwanamume. Tunasema katika wanaume katika kesi 10 moja anaweza kawa ni mwanamume. Kwa hiyo hata wanaume pia wanaweza kupata saratani ya matiti. Au kuna vitu ambavyo haviwezi kubadilika kwenye historia, mtu kuwa na familia, katika familia kuna vinasaba ambavyo vinaweza kusababisha saratani. Hizi huwezi ukaacha kusababisha, inaweza kusababisha pia mtu akapata saratani ya matiti. Kuna historia ya kutokuzaa. Kwa hiyo kama mama hajazaa kabisa, hajaweza kupata mtoto, kwa hiyo anaweza akapata saratani hii ya matiti. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kusababisha, labda kama kuna unani wa mionzi ambazo zinaweza kusababisha pia mtu akaweza kupata utumiaji wa mionzi kwa muda mrefu, anaweza akapata hii saratani ya matiti. Lakini saratani ya matiti inaweza ikakingika kwa sababu ukiweka mikakati ya kuelimisha jamii na kuweza kuepuka vile vitu ambavyo vinaweza kusababisha saratani, unaweza ikakingika ikigundulika mapema. Kwa hiyo mwezi huu wa 10 ni mwezi mahususi kwa ajili ya kuelimisha jamii na kuweza kuelewa katika jamii ili kuweza kutambua, kwa sababu ufahamu ni mdogo, kama watu wana viashiria vyovyote au kuna vitu ambavyo ni tofauti katika mwili. Kwa hiyo anatakiwa awai mapema kufanya uchunguzi wa kina katika kituo cha afya. Tunasema kuna visababishi ambavyo vinaweza kusababisha. Kwa hiyo ili kuepuka na kupata saratani ya matiti, inatakiwa uchunguzi wa mara kwa mara, kwa sababu katika miaka hii ya karibuni saratani ya matiti imekuwa ikiongezeka kwa sababu ya tabia, mabadiliko ya tabia kwa binadamu. Kwa hiyo ana tabia ya kubadilisha lifestyle, kufanya mazoezi, kula vyakula ambavyo vinaepusha kupata saratani. Kwa mfano mboga mboga kwa wingi, kuepuka kula vyakula vyenye mafuta, kuacha kupunguza matumizi ya tumbaku. Tumbaku kama tunajua inasababisha saratani ya aina nyingi. Pia kwa mfano kwa wanawake ambao wananyonyesha, tunashauri wanawake kuweza kunyonyesha kwa sababu tunasema mtu asiyezaa anaweza kupata saratani. Kwa hiyo tunashauri wale mama ambaye ana mtoto anatakiwa anyonyeshe kupunguza hii hatari ya kupata saratani, kwa sababu unaponyonyesha unapunguza zile vichocheo mwilini vya kuweza kupata saratani. Kwa hiyo tunashauri wakina mama angalau wanyonyeshe watoto sio chini ya miezi 24 ambayo ni miaka 2. Kwa hiyo ile inamfanya mama kupunguza kujipata hatari ya kupata saratani. Na vivyo tunashauri kujichunguza mara kwa mara, kwa mwanamke kujichunguza, endapo utaona dalili ambazo si za kawaida katika titi, uende kituo cha kutolea huduma za afya ili kuweza kupata ushauri zaidi wa kitaalamu. Na pia kufanya mazoezi. Watu tumekuwa tufanye mazoezi, kwa hiyo tunakuwa na uzito mkubwa wa mwili, kwa hiyo tunashauri pia kufanya mazoezi ya mwili. Wito ni kwamba kwa wananchi wote kuendelea kutumia vituo vya huduma ya afya endapo watakapopata kuona kitu sio cha kawaida katika titi lako, inabidi uende kituo cha afya mapema na kupata ushauri wa kitaalamu ili kuweza kupata huduma stahiki na kupewa vipimo vinavyostahiki.